Na kusimikwa kwa Padre Vincent Cosmas Mwagala aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Mafinga. Haya yote tunayafanya katika siku hii ya furaha ambapo kanisa zima linaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mme wa Bikira Maria na mlinzi wa kanisa la kiulimwengu. Mtu anayeheshimika kama mwenye haki, aliyemweka Mungu kuwa kiini cha maisha yake na hivyo kuitikia mapenzi ya Mungu kwa utii. Nianze kwa kuwatakia heri ya sikukuu wale wanaopata baraka ya kulichukua jina hili la Yosefu, zikiwemo pia taasisi mbalimbali zenye kumchukua Mtakatifu Yosefu kama msimamizi wao, tukiwaombea wote ili mtakatifu huyu awalinde na kuelekeza kwa Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo siku zote za maisha yao, akiwemo pia ndugu yetu huyu tutakayemweka wakfu na hivyo kumfanya awe mlinzi na mchungaji mkuu wa kanisa mahalia la Mafinga, tukimwombea kuiga mfano wa Mtakatifu Yosefu katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, baraka za siku hii zitufanye tuwe watu wa shukrani kwa mema mengi aliyotutendea Mwenyezi Mungu, na hasa hilo litakalosemwa kwenye sala ya mwisho baada ya komunio, tunapomshukuru kwa kutulisha, tukimwomba azidi kutulinda na kuyasimamia yote aliyotujalia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe neema yake itakayotuwezesha kujitoa na kujiaminisha kwake siku zote za maisha yetu, na kama ilivyo kwa Mtakatifu Yosefu na kabla yake baba yetu wa imani Ibrahimu, tunaalikwa leo tujiaminishe kwa Mungu tukisikia sauti yake na maelekezo yake. Mtakatifu Yosefu ambaye bila uoga aliyafuata maagizo ya Bwana alipomwambia kupitia kwa malaika kuwa usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakusita wala kuogopa, na akafanya kama malaika alivyokuwa amemwagiza. Amemlinda na kumtunza Yesu mkombozi wetu. Ndugu zangu wana Mafinga na sisi sote tulio hapa, tunaalikwa leo tujiweke na kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu, tukiamini kuwa ni yeye atakayelijenga jimbo la Mafinga na kumuongoza Askofu Vincent na wana Mafinga katika kulikuza na kulifanikisha jimbo hili, ili mradi tu tujiweke mbele yake na kuwa tayari kuongozwa naye katika kuyatimiza mapenzi yake na si mapenzi yetu. Baba Vincent Mwagala aliyechagua kauli mbiu ya tunayo hazina katika vyombo vya udongo, pamoja naye anatukumbusha ukweli kwamba tuna wajibu wa kulilinda kanisa na Mungu, ambalo si kazi yetu, si kanisa letu, si kanisa letu. Kuifanya si kazi yetu, bali kazi ya Mungu katika Kristu anayetutuma na tunayemtumikia na kuwatumikia watu. Mtume wa mataifa katika barua hiyo tuliyoisikia, ambamo ndo humo amelitoa neno hili na kauli mbiu hii, Paulo ameliweka vizuri anaposema wazi kuwa kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristu Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Kristo. Wana Mafinga na kanisa lote la Tanzania, tutakuwa kwenye hatari kama tutashindwa kukiri kuwa mweza yote ni Mungu na ndiye mwanzilishi na anayeielekeza historia yetu kwenye mafanikio na furaha ya kudumu. Na ndiye mwenyewe ambaye kanisa ni lake na lolote linalofanyika humo likiwa ni lake na si letu, na sio sisi wanayofanya hayo, tunayafanya lakini kupitia kwake. Endeleeni kuamini katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni yeye pekee anayetupenda kama tunavyotegemea na kuamini kuwa ndiye pekee anayeweza kukidhi haja zetu na kuyafanya maisha yetu yawe salama. Lakini ndugu zangu, tusikae tu na kubweteka. Kazi kwetu, lazima tushirikiane naye. Tuyakumbuke maneno ya Mtakatifu Agustino aliyesema kuwa Mungu aliyekuumba bila wewe hawezi kukomboa bila wewe. Lazima tushirikiane naye katika yote tunayotaka na atakayotaka yafanyike. Ni katika muktadha huo napenda niwalike nyote tuwashukuru wale wote waliosukumwa na neema ya Mungu wakachangia kwa namna moja au nyingine kuleta imani, kuisambaza na kuikuza. Tukayashangilia na kuyafurahia matunda yake tulipomshukuru Mwenyezi Mungu katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Iringa iliyotukutanisha huko Kihesa mwaka jana. Hili la kuanzishwa kwa jimbo jipya la Mafinga ni hakika matokeo ya kazi hiyo ya uinjilishaji inayopaswa kuendelezwa tukisukumwa na mahitaji ya kichungaji na hata kijamii ya wakati huu. Tunawashukuru wamisionari wote walioifanya kazi hii wakiweka msingi wa yote yanayofanyika na tunayoyaendeleza sasa. Asante sana Baba Askofu Ngalalekumtwa, unayewakilisha watangulizi wako maaskofu kwa kazi mliofanya mkisaidiwa na wachungaji, mapadre, wawekwa wakfu na hata waamini wote walioshirikiana nanyi. Asanteni kwa uvumilivu wenu Baba Askofu Ngalalekumtwa, mapadre, wawekwa wakfu wote na waamini, mkisubiri mtoto azaliwe, na kweli amezaliwa jimbo la Mafinga. Tujishangilie. Tunamshukuru sana Baba Askofu mteule Vincent Mwagala aliitikia wito wa kuwa tayari kuliongoza jimbo la Mafinga akiwa ni askofu wa kwanza. Kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu tunayemkumbuka leo, tunakuombea uifanye kazi hii kwa uaminifu, na kwa maombezi yake ujaliwe nguvu na hekima ya kulitumikia kanisa la Mafinga na kokote kule utakakotumwa au utakakohitajika. Na walikeni wana Mafinga kumpokea kwa furaha na shukrani. Tumheshimu na kumstahi kama wakili wa mjumbe wa Kristo, wakili na mjumbe wa Kristo miongoni mwetu, kama mhudumu wa matakatifu ya Mungu aliyeteuliwa na Bwana mwenyewe kudumisha na kuendeleza kazi yake ya kufundisha, kuwatakatifuza na kuwachunga kondoo wake, na hivyo kulilinda kanisa lake kwa uaminifu na bila kuchoka. Nawe ndugu yetu tutakaye kuweka wakfu leo na kuwekwa mikono na kupata utimilifu wa sakramenti ya daraja, unaenda kufanya kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye nabii, kuhani na kiongozi atakayewatumikia watu kama Kristo ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kanisa linakualika wapende wote uliokabidhiwa, hasa mapadre na mashemasi walio wenzi wako na watumishi wa karibu kabisa, wawekwa wakfu na waamini wote ambao yapaswa kuwahimiza washirikiane nawe katika kazi za kitume, na usikatae kuwasikiliza kwa wema ikiwa ni pamoja na kuwatazama hata wale ambao hawajajiunga na zizi moja la Kristo. Ni kuwa tayari kwenda kokote na kupeleka ukombozi wa Kristo kila unapohitajika. Na mwisho, unaalikwa kulitunza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kundi zima utakalokabidhiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, anayelitia uzima kanisa la Kristo na kuponya udhaifu wetu kwa nguvu yake mwenyewe. Mwisho, Baba Askofu mteule, ndugu yangu na ndugu waamini wote wa Mafinga, napenda kualika tuwe na nia moja na moyo mmoja wa kuwa tayari kutumikia, si katika furaha tu, bali hata katika mateso, ili mradi yote tuwe tunayafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kama anavyotukumbusha Mtume Paulo katika waraka wake kwa Korinto wa kwanza huo sura ya 10 na aya 31. Tuwe tayari kupokea na kuchukua msalaba pamoja na Kristo katika utumishi wetu. Yeye aliyetuita na kutupa nafasi hii ya kushiriki katika utume wake kama waamini kwa kubatizwa na wachungaji kwa sakramenti ya daraja, naamini atatupatia na nguvu za Roho wake atakayetusaidia kuzifanya kazi zinazokuja huko usoni. Yote tunayaweka katika yeye anayetupa nguvu, kama anavyosema Mtume Paulo anapoandikia Wafilipi. Kwenu nyote wana Mafinga, kwa maombezi ya Mama Maria Consolata na Mpalizi wa Mbinguni, msimamizi wa kanisa letu hili la Mafinga, Mungu awabariki na kuwalinda, awape neema ya kutembea mkimwelekea na kufanya yote kama atakavyo yeye, ili muweze kuzaa matunda anayotarajia kutoka kwenu, na mwisho wa yote mpate furaha ya kubaki naye milele na milele. Amina.